Huenda wazazi sasa wakafumbua macho na kujaribu kupunguza gharama za maisha zinazowagharimu zaidi kupitia matumizi ya pesa kwa watoto wao. Hii ni kufuatia ripoti iliyotolewa na shirika la Consumer Insight iliyoonyesha kuwa mbali na vijana kutumia dola bilioni 3 kila mwaka, asilimia 40 ya vijana walionekana kujishirikisha zaidi kwa kujiburudisha kwa kuona filamu. Haya yakidhihirika wazi tulipotembelea eneo la filamu la IMAX na kukutana na vijana hawa waliokuwa wametoka kuona filamu moja iliyotolewa hivi punde, kama ilivyo ada kwao kila kunapotolewa filamu mpya kila mwezi.
Kwa mwezi mi huja hapa tuseme mara mbili tatu, na kwa kila filamu inayokuja kuona lipa 500.
Tunapatia youth first priority. Wakikuja kuona movies, kama pricing yetu ni youths wanafaa kulipa 500.
Ripoti hiyo pia ilionyesha kuwa vijana hutumia kiwango kikubwa zaidi cha pesa kugharamia raha zao kutoka nyanja za burudani, mazingira ya kiteknolojia barani Afrika yakichangia vilivyo katika mienendo hii. Kikundi hiki cha vijana kikidhihirisha wazi kuwa pesa sio hoja, bora tu kuogelea katika bahari ya mitindo ya kisasa.
Mean, I do things, I shop something that pleases me, not something that I don't check up on, siangalii pesa ama nini. Mwezi moja naweza tumia karibu shilingi 20,000 hivi, around 5,000 for my pants, 3,000 for my shoes.
In a month, I spend around 15,000 on myself. That's just clothes, not considering entertainment and anything else.
I'm a shopaholic for shoes, so shoes, yeah. So if you can see, this cost me 25 G's.
Kwa mfano, asilimia 64 ya vijana walionekana kupenda kutazama runinga, hasa mpira wa miguu, huku asilimia 70 wakitumia mitandao mara 4 kwa wiki, hii ikiwa jumla ya gharama dola milioni 254 kila mwaka. Matokeo ya ripoti hiyo pia yakiendelea kuonyesha kuwa vijana wengi hupenda kuvutia watu kwa sifa nzuri kama vile kimaumbile na kujishughulisha sana kununua mavazi mapya ili wavutie.
Ninapotumia pesa ndogo, pengine nimeamua nisiweke weave, natumia 2,000, lakini ninapoenda juu kabisa naenda hadi shilingi 10,000.
Vile vile, matokeo hayo yalionyesha kuwa asilimia 60 ya vijana walionekana kuwa na uraibu wa kutangamana na wenzao wakati wa muda wa mapumziko, huku asilimia 49 wakipenda kutazama runinga wakati wao wa mapumziko. Asilimia 47 ni wale wanaoenzi mziki, huku asilimia 40 wakipenda kutizama filamu wakati wa mapumziko. Kadri maisha yanavyozidi kuwa magumu, vijana wengi wanaonekana kuyakumbatia maisha na mienendo ya kisasa, wakigharamika zaidi wakati huu bila ya kuzingatia maisha ya usoni. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.